Mambo ni aje wafuatiliaji wa JRTV, big shout sana kwa wewe ambao umesha subscribe na kugusa alama kengele kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. And guess what? Kama hujafanya hivyo basi fanya kabisa kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na usisahau kumsanua mwanao kwamba JRTV is already on air. And guess what? Leo ya Charles Chuma niko na mwanangu mmoja ambaye pengine mnaweza kuwa mfahamu. Oh, inakuaje big?
New number Mood Q, Instagram wananijua hivyo. Niko na Ian Charles Chuma,
Nakubali sana mwanangu. So watu wanatakiwa kufahamu hili wa Arusha kwa sababu JRTV ni nyumbani kwanza na mikoa ya jirani Manyara na wote ambao mko to the world wide, mfahamu kwamba Wasafi Festival in the house, hey, Siri Geneva for Africa, si ndio?
si ndio baba?
Nakubali mwanangu. Ehe, niambie mwanangu, maana mambo ilikuwa mengi, tulikuwa wote kuanzia airport Msasani kule Morombo, lakini tukaishia mitaa fulani hivi ya Clock Tower kule.
Si ndio pale Airtel ndipo tulipoishia, lakini safari ilianzia airport.
Yes. Yes.
Timu ilikamilika kabisa JRTV mapema, tulikuwa mule, timu ya Wasafi tukaikuta pale.
Mapema mno.
By the way, ametupokea vizuri, tumefanya nao interview one of one, picha nyingi.
Yes. Yes. Yes.
So baada ya kutoka airport ikabidi tudondoke hadi maeneo ya Msasani.
Yeah. Yes, na before tujadondoka airport tulizungumza na baadhi ya wasanii ambao tukatisha nao pale.
Yeah, of course.
Mudi Mnyama ulitisha sana, wakina Mr Blue Baisa.
Babylon Baisa, yeah.
Yes, wakina Bill Nenga, Bill Nasi, si ndio?
Mbosso Khan, Barnaba mwenyewe, shout out kwake.
Mbosso Khan Mshedede mwenyewe alitisha vibaya. Oh, ilikuwa ni poa sana ndio.
Yo.
Yes, lakini baadaye tukadondoka hadi Msasani kwa sababu as we know ni kwamba Wasafi Festival huwa wakitembea, huwa ile show ikiingia kwenye mkoa wako kuna vitu ambavyo vya kijamii inatenda, si ndio?
Yes, of course.
Yes,
Sasa tulidondoka Msasani na ikabidi tuende kwenye shule moja inaitwa Msasani, yes, inaitwa Msasani.
Yes. Msasani na yes, Msasani Primary School. Yes.
Tukaingia pale, Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake WCB wakaenda wakaonyeshwa majengo mapya ambayo mama ameweka hela pale, Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes. Yes. Yes.
Wakaonyeshwa, tukakaa kama dakika 45
Yes, tulitumia pale dakika 45 kama 45 hivi lisaa.
45 fulani hivi, gari zikawaka, tukaingia barabarani tena, tukaanza sasa kuitafuta Airtel branch ambayo inapatikana hapo Mnara wa Mwenge.
Yes. Yeah. Yeah. Airtel branch. Mnara. Yes, Mnara Mwenge katikati ya jiji la Arusha. Na mimi kitu ambacho nilienjoy sana pale shule, those kids walikuwa na vibe sana bro.
Yes.
Ilikuwa ikiguswa ngoma hii wanayo, ikiguswa ngoma hii wanayo.
Wanayo.
Na kikubwa zaidi, mkuu wa shule pale Msasani alisoma, yes, alisoma risala fupi kwa sababu ya uongozi wa WCB, lakini meneja wa Diamond Platnumz alikuwepo pale, Babu Tale mwenyewe.
Alisoma risala fupi. Ndio. Yes.
Yes, alikuwa pale, akasema kwamba kwa sababu hii inakuja na fursa Wasafi Festival, wakapokea ile risala na kukubali kwamba kuna vitu ambavyo vilisoma kama mapungufu ya jeza ya changamoto ambazo ziko pale shuleni, na wakakubaliana kuruka nazo, si ndio?
Yes. Changamoto. Yes.
Yes, lakini baadaye ndo tukatoka aste aste mitaa ya Morombo huku tukapita Ngarenaro, tukaiacha yote mna posta huko kote, tukapavunja Mianzini huko bro, tukapavunja.
Tukapitia mianzini humo. Bodaboda walikuwa ni wengi na ilikuwa ni lit kwa sababu walitisha.
Yes. Yes.
Walikuwa wamekula bipsi fulani hivi za Wasafi Bet.
Yes, but yes,
Gari zilikuwa ni kama 5, msafara umenyooka.
kama tano. Yes, ilikuwa ni kitu ambacho kimekaa fresh sana.
Kilikaa fresh. Lakini kitu ambacho nilikipenda, wanafunzi pamoja na pale kwenye Airtel branch, jinsi walivyokuwa wanawapokea wasanii moja moja akiwa wanashuka, kilikuwa poa sana.
Yes. Yes, kitu ambacho kilikuwa poa sana na anaitwa msanii, alafu kuna vibe la watu ambao tulikuwa pale, mashabiki walikuwa pale wengi sana, wakawa wananyanyuka kulisikiliza lile vibe.
Yes. Wanasikiliza ile vibe alafu wanawapokea wasanii kwa ukubwa kama huo.
Wanapokea wasanii, yes.
Kitu ambacho nimekiona ni mzee wa Bwax alivyoshuka, sikutegemea yale mapokezi kama
Mapokezi, yes, kwa sababu Arusha ni hip hop ngumu sana.
hip hop sana.
Yeah.
Walivyompokea mzee wa Bwax sikuamini. Hata mzee wa Bwax mwenyewe sijui kama ameaminia hiyo.
Nakubali.
Lakini kikubwa ni kwamba baadaye watakuwa The Hub siku ya leo, wataenda ku VIP party, lakini Jumamosi kitanuka sasa Njiro.
Yes, the hub pale ta happen VIP party hiyo.
Kiingilio ni shilingi 10,000.
Eden Garden tu pale, yes.
Eden Garden kiingilio ni shilingi 10,000 yako mkononi. Yeah, unaenda kuwaona wasanii kwako kama 15 hivi.
Yes, na wasanii wengine walishindwa kufika pale akina Rayvanny kwa sababu si unajua Rayvanny Mnyakyusa yule, yes.
Yeah, yule jamaa show zake zinakuwa lit sana.
Tukauliza uliza pale tukaambiwa yuko anaandaa jukwaa kwa ajili ya Wasafi Festival. Kwa hiyo anataka kufanya mauaji.
Yes. Of course, yes, Rayvanny amekuwa kuanzia mwanzo wa show.
Yes.
Anakuwa anatisha, show zake zinaandaliwa, kibunda kinatumika, so alitangulia mbele wa kwanza kuja kuandaa show.
Yeah.
Yeah, mtamkuta hapo kesho.
Yes, bana, kitu kimekaa poa sana na in short tu kwa wewe mkazi wa jiji la Arusha na mikoa ya pembeni, mikoa ya jirani, kwamba hivi unawiwa Tokea maeneo yenyewe, si ndio?
Yeah.
Tukapate yes, kwa sababu JRTV wenyewe tutakuwepo hapo, kwa sababu sisi wenyewe ni watu wa nyumbani, si ndio?
Utatukuta mule.
Na tumepewa kipaumbele.
Yes.
Na in short sana wasanii ambao walikuwepo ni kina Gina hapo kama tulivyosema, wakina Barnaba, tukasema kina Young Lunya, Mbosso Khan, wakina Chege Mshedede Temba, wote wakina Juma Jux walihusika, si ndio?
Classic. Mbosso. Yes. Yo.
Bana, JRTV nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani, tulikuwa tumekusogezea update fupi tu kuhusiana na siku nzima ya leo, siku ya Ijumaa na weekend imeanza, si ndio? Kwa hiyo waungwana wote tunakutana pale The Hub kwenye VIP Festival ya Wasafi Festival, si ndio?
Yo. Is yo.
Mi wananiita ya Charles Chuma, that's my name. Ukiniita Young Horak, ukiniita Mr. Big utakuwa hujakosea.
Mmeona nita mood_q Instagram napatikana hivyo, new number, alafu tumemalizana.
Nakubali.